Gilly Bonny Online TV.
Kuhusu chaguzi za kitaifa kusimamiwa na wazee wastaafu walioteuliwa na kamati kuu ya chama, na nimesimama kuwatangazia kwamba kamati kuu ya chama imemteua mzee Mama Ruth Mollel kusimamia uchaguzi huu. Shukrani sana Mama Mollel. Huyu kabla ya kuingia kwenye siasa za vyama, kujiunga CHADEMA na hatimaye kuwa mbunge, amekuwa katibu mkuu kwa muda mrefu sana kwa wizara mbalimbali. Sisi tunaamini ataongoza zoezi hili la kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Lakini kwa taratibu za chama chetu, katibu mkuu ndio returning officer wa uchaguzi ndani ya chama. Kwa kimsingi, kama returning officer, ilipaswa uchaguzi huu sinije tu sio kama mgeni kuzungumza, nije vile vile kama returning officer. Lakini nimesimama kuwataarifu kwamba sekretarieti ya chama chini yangu kama mwenyekiti tumeunda timu inaongozwa na naibu katibu mkuu bara kuongeza zoezi hili hatua kwa hatua. Na timu hii inahusisha mkurugenzi wa mawasiliano Bwana Mrema na katibu wa sekretarieti Bwana Mwita. Hao watatoa msaada wa kiufundi kwa niaba ya katibu mkuu kwa Mama Mollel, na mwenyekiti wa kikao ambaye ni kaimu mwenyekiti kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika kwa haki. Na maelekezo niliyowapa nilipofika hapa na kukutana nao ni kwamba uchaguzi huu ufanyike kwa haki, na sio tu ufanyike kwa haki, bali haki ionekane ikitendeka kwa taratibu zote, kufanyika hadharani. Taratibu kufanyika hadharani, wajumbe muone hatua kwa hatua demokrasia ikichukua mkondo wake. Sasa sisi kupitia timu hii, na nikimaliza hotuba yangu hii na hotuba nitakayozungumza na nyinyi ndani, nitaondoka. Kwa sababu nikiwa ndani humu alafu katokea jambo, watasema wakati wanasimamiwa pengine katibu mkuu aliwaingilia. Katibu mkuu nitakuwa pembeni ili mamlaka za kirufaa kama kukakosekana haki kwa yoyote ziweze kufanya kazi kwa uhuru, kuchukua hatua inayotakiwa. Nimalizie katika hatua hii kwa kuwaeleza kwamba chaguzi hizi zitafanyika kwa mujibu wa ibara ya 7.85 juu ya mamlaka ya kamati ya utendaji ya Baraza la Wanawake kuchagua, sio kuziba kwa muda. Hapa hatuzibi kwa muda, tunachagua. Mnakwenda kuchagua katibu, naibu katibu wawili na mratibu wa uenezi. Hayo ni mamlaka yenu kwa mujibu wa mwongozo wa Baraza la Wanawake kifungu cha 7.85. Kuna jambo lingine ambalo awali ofisi ya katibu mkuu na BAWACHA tulifikiria, sekretarieti iliyokuwa iliyopo ya BAWACHA tulifikiria lifanywe na kamati hii ya utendaji, na tukaanza mchakato wake la kukaimisha kwa muda zile nafasi nyingine zilizoko wazi ambazo hamna mamlaka ya kikatiba ya kuchagua. Mamlaka ya kikatiba ya kuchagua kuziba moja kwa moja yapo mbele ya mkutano mkuu wa BAWACHA kwa mujibu wa mwongozo wa BAWACHA kifungu cha 7.83. Waombaji waliomba na tukapeleka taarifa yetu kwa kamati kuu. Sitaki kuingia kwa undani sana juu ya maamuzi na mjadala wa kamati kuu, lakini baada ya tathmini tuliyoifanya tuliona ni vyema kama ambavyo nafasi hizi tunakwenda kuziziba moja kwa moja kuchagua, tuliona ni vyema nafasi zile kuu nazo za mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa pande zote mbili, wa upande wa bara, tufanye utaratibu wa kuwezesha Kuitisha mkutano mkuu wa wanawake ili nao zichaguliwe, zijazwe. Kwa hiyo kwa uamuzi huo, manake ni kwamba hatutakaimisha nafasi hizo kwenye kikao hiki. Badala yake, CHADEMA ina utajiri mkubwa wa taratibu za uendeshaji wa chama. Badala yake, kwa uamuzi wa kamati kuu, tunakwenda kutumia kifungu, kamati kuu imekwisha tumia kifungu cha 12(0 cha itifaki ya chama, ambayo kifungu cha 12 12 2, kipengele cha 12.12.2 kinasema yafuatayo, na naomba ninukuu: makamu wenye viti watakuwa wasaidizi wakuu wa wenye viti wa ngazi zao na kukaimu wakati ambapo wenye viti hawapo. Kwa kuwa hakuna mwenyekiti, makamu mwenyekiti aliyebaki ambaye hakushiriki usaliti, hakushiriki uasi, hakushiriki ubinafsi, yeye atakaimu uwenyekiti mpaka pale tutakapoitisha huo mchakato wa uchaguzi wa kuziba nafasi. Wale ambao walijaza fomu awali za kukaimu wakitaka kugombea kuziba nafasi wataruhusiwa kwa fomu zao kugombea kuziba nafasi na hawatalipa tena ada kwa sababu walishalipa fedha za kuingilia. Na watakaotaka kuongezeka kwenye hilo zoezi katika hatua hiyo, milango ya kidemokrasia itakuwa wazi ili mchakato wa kidemokrasia kuweza kufanya kazi yake. Waheshimiwa viongozi, nilisema kwamba narudi kwenye katiba ya chama, ibara inayohusu nafasi ya dini na imani katika kujenga maadili.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.